Hebu leo tuongelele hii kitu. Hii ni story about pale kwa kina Betty Bayo, pale kwa ile familia. So, guys, mliona hao watoto walienda UK. Na kule UK hawakuenda kwa family member wao, hawakuenda kwa auntie, hawakuenda kwa shosho, walienda tu kwa rafiki ya mama yake. Najua wengi watajiuliza, si shosho ako USA? And kutoka UK kwenda USA si mbali, but wale watoto wali insist wanataka kwenda huko UK. Watu wengi wako na swali mingi sana wanajiuliza, kwani Betty akiwa alive, like walikuwa naishi life gani? Cause watoto wanakuanga yani very close na mashosho. Most of the kids, yani watoto wengi hukuwa very close na shosho zao. So vile walikuwa wanafightia, wanang'ang'ania hii trip, wangekuwa wanang'ang'ania kwenda kwa shosho yao, but instead walikuwa wanang'ang'ania kwenda kwa nani? Kwa rafiki ya mama yao. Like ni kama hii familia inatambua marafiki zaidi. Remember huku Kenya kuna uncle and I think pia kuna sister ya Betty ambaye ni auntie yao, but hao watu hawajai kanyaga huko. Hiyo nayo tunaweza sema ni ile strictness ambayo Daddy Tash ameweka, kwa hakuna family member anapaswa kukaribia ile familia. And I'm like, Betty akiwa alive hao watu walikuwa wanatembea kule, what happened? So kuna mambo hapo katikati ya Tash na watu wa hii familia, but hizo vitu zote zilitokea hii time ambayo Betty alipass na this guy akapewa documents na akakatalia nazo. That's when hiyo beef yao ilianza tu, but before walikuwa watu wazuri, cause ukiona waruhusiwi kuingia, it means they used to kukuja kwa ile boma. We, huku mambo ni mingi, mambo imechemka cause watu wako na maswali. So guys, before watu tuendelee na hii video, make sure you like, comment, share and turn on the notification bell for more videos. To my new subs, thank you so much. Welcome and feel at home. To our returning subscribers, thank you so much guys for the support. Na washukuru sana. So wacha tusonge na ile. So watu wengi wamekuwa wakiuliza like hao watoto, cause after Sky before, I think hiyo video alishoot wakienda airport, and kwa ile video alikuwa anasema that finally the trip imekuwa successful because there was a lot that was happening. Ndio hii trip ikuwe successful, walipitia a lot, like wame struggle, like wamenyenyekea, like wameomba, cause Kanyari baba yao alikuwa amekataa waende, hakuwa anataka waende hii trip, but maybe huenda shida ilikuwa ni destination kwenye wanaenda, yani kwenye wanaenda kuishi. Maybe after wamebadilisha, that's when pia alikubali kuwalipia. And ndio maana Sky alikuwa anasema ilikuwa na a lot of challenges sana, na nashukuru Mungu imekuwa successful. And watu wengi wako like, mbona shosho yao ameshinda akilia, shosho yao ameshinda kwa mtandao akilia, anataka aone watoto, but wamekataa, hawataki watoto waende kwake, but wanaweza kubali watoto waende wakaone rafiki, wakakae kwa rafiki, hata si kumuona, wakakae kwa rafiki for more than 10 days. Hiyo ndio maswali watu wanajiuliza. Watu wanajiuliza, kwani what was the relationship between Mama Betty, Betty mwenyewe na wale watoto? Remember shosho alikuja akasema nini? Yeye na Betty they were very close because Betty alikuwa last born wake, and kila kitu chochote kilikuwa kinamhappenia Betty used to tell the mom. Hapo tuwezi kataa. But what about the grandchildren? Walikuwa wana relate aje? Walikuwa na uhusiano wa aina gani? Like urafiki wa aina gani? Because bado hao watoto wangekuwa wanang'ang'ania bado waende kwa shosho wakamwone, but hawang'ang'anii shosho. What is happening? And that is what a lot of people, a lot of Kenyans wamekwama pale, wako na maswali mingi sana. Mi sijui, hebu let me know what you think down in the comment section. Do you feel like ni mambo na yani ile relationship, ile bond, you know? Na ni kwa nini pia, ama pia wameonywa that hawapaswi kwenda huko, ama wamekuwa brainwashed? Mambo ni mawili, it's either relationship yao na shosho ikuwa fiti or mambo ni matatu, or hii time shosho alikuja akaleta maneno kwa mtandao, watoto walikasirika, or Their daddy Tash aliwaambia hawatawai kanyaga kule, akawa brainwash, akawaonyesha vile shosho ni mbaya. So mambo ni mangapi? Ni matatu. Kwa sababu watoto hawezi kuwa wana struggle kwenye wataenda. Kanyari hawezi kuwa anakataa hii mambo yote na shosho yao pale USA, na kutoka hata saa hii watoto wenyewe hawajaenda kutembelea shosho yao. Mind you guys, kutoka UK hadi USA si mbali, si mbali. Kama wanaweza afford kulipa ndege kutoka Kenya mpaka UK ya kwenda na kurudi, si ati hawana pesa ya kulipa kuwalipia wao kutoka pale wako waende USA waone shosho. Pesa iko, but ni nini inazuia? Kizuizi ni gani? Kuna sababu, na hiyo sababu yenyewe ndo hatuwezi jua ni nini, unless mtu akuja atuambie it's either hiyo shosho Tash or Kanyari, ambapo Tash yeye hawezi ongea. Mnajua ni mtu tu silent, hawezi ongea. So tukingoja wakuja atuambie, tutangoja miaka na mikaka, but for shosho anaweza ongea, Kanyari anaweza ongea, na najua siku moja atakuja tu kusema. Unajua uzuri wa Kanyari ni nini? Yeye anyamazangi na hawezi nyamazia kitu, ni lazima ataiongea imtoke. Na with time we will know the truth. Tutajua the reason as to why watoto hawakukubalishwa kwenda kwa shosho. Ya, niliona watu wanabishana kwa comment section, wengine wanasema, "Oh, tuache kucomplain that watoto hawajaenda kwa shosho, bado hawajarudi, wanaweza kuwa na siku wameplania waende," but guys, we are counting days, bado masiku inaendelea na kupungua, tuone watoto tena wamerudi hawajafika kwa shosho. Huwezi niambia wale watoto wataenda kwa shosho, na mnakumbuka hii time ya madrama, shosho alikuwa analia, alikuwa anasema hata watoto hawawezi mpigia simu, hata kumake call hawawezi, cause ni kama huyu jamaa Tash kuna kitu anahofia that these kids wanaweza expose, wanaweza ambia ule shosho. So mi sijui nini anaficha ficha, cause huwezi tenganisha shosho na wajukuu wake, but hawa imehappen kwa hii familia. Kuna mashida mingi sana, a lot of problems, a lot, a lot, a lot, and there is much that we don't know about. Wacha hizi tu watu wanapayuka payuka huku, there is more that we don't know about them, and that's why nimewambia time will tell, na with time tutajua everything, tutajua mbivu na mbichi. Through huyu Kanyari unamuona tu hapa, huyu Kanyari huyu ni hata kuja kutoboa kila kitu, na mnajua kichwa yake ikiruka imeruka, si mnaonanga videos zake na mambo zenye yeye hufanya. So you just be ready, be ready any day and time, any moment Kanyari anaweza funguka. Na pia ameshangaza watu wengi cause of late amesema yeye na Tasha wana issues. So hata kichwa yake inaweza lipuka tu sahii na aseme. So mambo huku ni mingi. Sisi tunakaa tunatulia tungoje chenye kita happen. Sasa huku Kenya kuna uncle. Huku Kenya kuna sister Betty. Wale masiblings wa Betty wako na watoto. Hawawezi enda kuinteract na cousins zao, watoto wa sister ya mama yao ama watoto wa brother ya mama yao, hawawezi. It's impossible. Kila mahali kumewekwa lock, lock, lock. Hiyo ni familia inataka kukaa aje? Yani inachanganya watu, hata watu wenyewe wanachanganyikiwa. Familia ikifika pale, eish, eish, we mambo ni mingi. Let me tell you guys, let me tell you Maina, tutakuja kujionea mengi. So guys, down there in the comment section, let me know what you think. Kama huja subscribe, subscribe, na pia mniambie pale ni nini kinaweza fanya watoto watake sana kwenda kwa rafiki ya mama yao kuliko shosho ambaye amezaa mama yao, and yet ako na ako karibu from UK to USA si mbali. Mtanijibu kwa comment section and make sure you share. Tunanusia 10K subscribers guys, so Make sure you subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.